الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور دنيانا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا وشفيعنا يوم القيامة محمد صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه ومن تبع هداه ليوم الدين. أما بعد، قال المصنف رحمه الله: باب النهي عن إتيان المرأة في دبورها. Tunaendelea na kitabu nikahi katika sehemu ya adabu jimai, katika mwendelezo wa kitabu hiki hiki cha Muntaqa al-Akhbari katika kurasa wa 533 wa kitabu changu hiki, lakini kwa vitabu vingine 624 na wengine 300 502. Babu nahyi an ityani almar'ati fi duburiha, mlango wa kukataza kumwingilia mwanamke katika mahala ambapo si pa kizazi, yani kinyume cha maumbile. Mlango wa kukataza kumwingilia mke katika sehemu ambayo sio ya kizazi, kinyume cha maumbile. Kwa hiyo Al-Majd bin Taimia rahmatullah alayhi kaptaja hadithi nyingi hapa kuhusu masaili haya, na tukasema kwamba tendo hili ni haramu bil ijma'i na ni katika kabairi, ingawa kuna wengine wanaosema ni shibhu ijma'i, inafanana ijma'i kwa sababu ina upinzani mdogo sana, na wengine wakasema kwamba ni masail khilafi, ni masala khilafia, na kauli jamhuri ndio ambayo inakataza. Lakini sisi tunasema hapana, tuko pamoja na wanaosema kwamba hii ijma'. Nasema ni kwa ijma'i tendo hili limekatazwa, ni haramu na ni katika kabairi mume kumwingilia mkewe mahala ambapo si pa kizazi, kinyume cha maumbile, ni haramu bil ijma'i na ni katika kabairi. Na tusema hivyo kutokana na kwamba Qur'ani ishazungumzia swala hili wazi wazi na hadithi nyingi pia zimekuja kuharamisha tendo hili. Na katika Qur'ani tunasema taratibu iliyotokea mbaya baadhi ya watu kufasiri Qur'ani kwa kutumia akili bila kufuata taratibu zile zilizowekwa na wanazuoni waliokuwa wanafundisha watu tafsiri. Tukasema kwamba Qur'ani kwanza aya inafasiriwa na aya nyingine. Kama hakuna aya inafasiri aya hiyo, basi tunakwenda katika hadithi. Kama hatukupata hadithi, kwa nini tunasema hadithi? Sababu anzalna ilaika dhikra litubayina linnasi ma nuzila ilayhim. Qur'ani kateremshiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kaambiwa tumekuteremshia wewe Qur'ani ili uweze kubainishia watu lile liloteremshiwa. Kwa maana hiyo kwamba ngazi ya pili ya kufasiri Qur'ani ni yeye mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anayekuwa na uwezo wa kufasiri aya hiyo. Na baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa hakuna hadithi, basi tunasema aqwali sahaba, kwa sababu masahaba ndio walikuwa wakiishi wakati Qur'ani inashuka. Kwa hiyo wao wana haki zaidi ya kujua Qur'ani na tafsiri yake kuliko sisi. Hapa tunafasiri kidogo aya ambazo ndio hizo zinazofanya watu wababaike kutokana na kutokufuata taratibu za kufasiri Qur'ani na kutia akili zao katika kufasiri Qur'ani. Kwa hiyo turejee pamoja Suratul Baqara aya 23, tutaona aya 23 imefasiriwa vipi na aya nyingine. Tunafuata utaratibu ule ule wa kwamba Qur'ani inafasiriwa kwanza na Qur'ani, baadaye ndio sasa ikiwa hakuna aya ya kufasiri aya hiyo, basi ndio tunakwenda katika sunna. Na aya hizi tutakazosoma au aya hii inayokusudia hasa Ya aya ya 223. Hii ishafasiriwa na Qur'ani wenyewe na vile imefasiriwa na Sunna na imefasiriwa na maswahaba, kwa maana hiyo kwamba ni haramu kwa mume kumwingilia mkewe katika mahala ambapo si pa kizazi, kinyume cha maumbile. Tunakwenda katika aya ya 223. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Qala Allahu ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Nisaukum harthun lakum fatu harthakum anna shi'tum waqaddimu li anfusikum wattaqullaha wa'lamu annakum mulaquh. Allah anasema wake zenu ni mashamba yenu, wake zenu ni mashamba yenu. Fatu harthakum, basi yaendeeni mashamba yenu, anna shi'tum, vyovyote mnavyotaka au kwa wakati wote mnaotaka. Kwanza kwa kaida ya kilugha neno nisaukum hawakusudii wanawake hapa, wanaokusudiwa ni wake. Kwa hiyo hii inaambiwa katika majazi min itlaqi kulli, min itlaqi al-aam wa iradati al-khas, wanaokusudiwa ni wake, sio kila wanawake, kwa sababu mbele kuna swala la kuingilia. Huwezi kuwa na haki ya kumwingilia mwanamke ambaye hujamuoa. Kwa hiyo ndio maana kwa siri tukasema nisaukum, wake zenu, kinachokusudiwa wake zenu, harthu lakum, ni mashamba yenu. Watu balagha wamezunguka sana katika kufasiri, na hicho ndio kitu kinachosumbua watu sana. Kwanza hapa wanakwenda kusema kuna kitu kinachokiita tashbih, tashbih baligh. Tashbih baligh kwa waliosoma balagha najua ni mushabbahi na mushabbahi bihi. Ikiwa ile adatu tashbihi haipo na wajhu shabahi haipo, inaambiwa tashbih baligh. Na hii hapa kibalagha inaambiwa tashbih baligh, yaani wake zenu ni kama mashamba yenu, lakini neno hili kama limeondolewa ile mubalagha, ndio maana ikaambiwa tashbih baligh. Wake zenu ni mashamba yenu, kwa jinsi ilivyofanana ni kwamba wamefananishwa hapa vitu viwili hivi, mashamba na wake. Kwa hiyo unasema nisaukum harthu lakum fatu harthakum, yaendieni mashamba yenu, anna shi'tum. Kwanza tatizo kubwa lilikuja katika kufasiri neno hili anna. Neno anna limekuja katika lugha ya Kiarabu kwa maana zaidi ya moja. Limekuja anna kwa maana ya kaifa, vyovyote, kwa maana ya mataa, yani muda wote, na kwa maana ya haithu. Lakini kwa mujibu wa tafsiri ya Qur'ani aya hii na ilivyojifasiri ewe aya wenyewe hii hapa, maana zinazotumika ya anna ni mbili tu, aya moja haifai, kwa sababu aya zinazo maana inazotumika katika aya maneno haya matatu tumesema kaifa na mataa na haithu. Hii haithu haikubaliki, inayokubalika ni kaifa, vyovyote, na mataa, na muda wote, kwa maana kwamba waendeeni wake zenu, yani kwa maana waingilieni wake zenu kwa vyovyote mnapotaka, ikiwa kiubavu ubavu, ikiwa au kwa maana nyingine wakati wowote, kwa vile ni mkeo unayo haki ya kumwingilia wakati wote unaofaa kumwingilia, utamwingilia tu. Lakini hii ya tatu hii kama mahala popote umwingilie mke, hii haikubaliki. Na katika zinapokutana lugha mbili tatu katika kitu kimoja, inayokubaliwa ni ile yenye murajih, inayotiliwa nguvu. Kwa hiyo kwanza hii tarjih iliyopo ni kwamba hii haithu, yani mahala popote, haikubaliki kutokana na maana ilivyo ndani ya Qur'an. Nasema yasalunaka nisaukum harthun lakum, wake zenu ni mashamba yenu. Fatu harthakum, yaindieni mashamba yenu, anna shi'tum. Kwa hiyo yaingilieni mashamba yenu hayo, yani wajamiini wake zenu vyovyote mnavyotaka kwa muda wote mnaotaka, lakini sio mahali popote. Neno mahali popote halikubaliki hapa, kwa sababu kwanza katika lugha ya Kiarabu hapa tumesema kuna tashbih balighi, alafu kuna majazi katika nisau, Alafu vile vile na hili hartha ndani yake pana kitu kinaitwa majazi, yaani kusudio la shamba, yaani sehemu katika mwili mwanadamu, katika mwili mwanamke kuna sehemu hiyo ndio ilikusudiwa kuwa ni shamba, ne? Ni sehemu ndogo tunayokusudiwa kwamba ndio shamba, kwa sababu munasaba uliopo ni kama vile shamba unaweza ukaotesha mimea ikaota, lakini na mwanadamu naye vile vile ambaye ni mwanamke ana mahala maalum hapo ukitia mbegu inaweza ukamea ikaotesha, kwa maana kwamba kafananisha mwanadamu, kamfananisha mwanamume na mbegu sawa na mwanamume kamfananisha na mkulima na mbegu sawa sawa na ile tono la manii. Shamba ni ile sehemu wanahifadhi tono la manii, yani pale mahala pa kizazi ambapo nyinyi kwa kisasa mnaita uterus. Yani kinachokusudiwa hapa ni ile tumbo la uzazi, si kwamba mwanamke wote kwa shamba, haiwezekani. Mwanamke ni, na ndivyo alivyoeleza Ibn Abbas radhiyallahu anhu, makusudio hapa maudhi'ul waladi, mahala palipokuwa panaoteshwa mtoto, ndio makusudio yake. Sasa kirefu chake ni kwamba wake zenu, tukienda kwa kufasiri kirefu, wake zenu ni kama mashamba yenu, yaendieni mashamba yenu, yaani pale mahala pa kizazi pale mupengie, anashitum, kwa vipi? Kwa vyovyote mnavyotaka. Yaani unayo nafasi kumjamii mkeo kwa staili yoyote unayotaka, lakini kwa sharti iwe pahala pale palipo na ile shamba wenyewe, na shamba ni ile fuko la uzazi, sio kila mahala katika mwili mwanadamu. Huwezi kusema kwamba mwanamke umemtia manii katika pua iwe ameotesha manii yale imesababisha kupatikana mtoto, wala huwezi kumwambia mwanamke ameze manii ayameze alafu achukue mimba, haiwezekani. Hakuna mahala pengine panapokusudiwa. Panapokusudiwa mahala hapa pamoja tu, ndio kaambiwa anna shitu, sio mahala popote. Mahala popote huwezi kupata ile sehemu ya uterus katika, kuna njia ya kupitia maalumu kuipata hiyo sehemu ya nini ya ambayo ambapo mahala ambapo panahifadhi manii ya mwanamke. Na siku nyingi tunasema sisi katika usomaji wetu wa tafsiri ya Qur'ani na vile vile hata wataalamu wa kisayansi wanasema kwamba mtoto hapatikani isipokuwa kwa mambo matatu. Mtoto hapatikani mpaka kwa mambo matatu. Kwanza manii ya baba, yani mbegu ya baba. Mbegu ya baba sharti ipatikane manii. Jambo jingine ambalo ni sababu ya kupatikana mtoto ni mayai ya mama, sisi tunasema ni manii ya mama. Ndani yake pana vikutana vitu viwili hivi, mbegu ya manii ya baba, mbegu kutoka kwa baba, kutoka kwa mwanamume, na mayai ya mwanamke vikutana, ndio sababu kupatikana mtoto. Lakini kuna jingine la tatu, hili ndio muhimu zaidi, ndio inakusudiwa harthakum. Inakusudiwa hapa harthakum, hilo shamba wenyewe. Sasa zishakutana vitu viwili hivi, manii ya baba ambayo ndio hiyo mbegu na manii ya mama ambayo ndio hayo mayai yanapatikana mawili, pana mahali pa kuhifadhi, pa kurutubisha vitu viwili hivi mpaka afinyangwe awe ni mtoto. Mahala gani? Katika tumbo la uzazi. Tumbo la uzazi ndio hilo makusudio hapa aliposema mahalul waladi, aliposema Ibn Abbas radhiallahu anhu. Sasa hapa tunakusudia hartha ni majazi, minajazi. Ametajwa mwanamke mzima min itlaqil kulli wa iradatil juz'i, tunasema ametajwa mwanamke mzima, lakini hakusudiwi kila mahala. Si kila mahala kwa mke au kwa mwanamke pana nafasi ya kuchukua mimba. Mahala maalum hapa mpaka vitu vile vikutane hapo, yani imani ya baba nakusudia mbegu ya baba na mayai ya mama yakutane, yanahifadhiwa katika nini? Katika sehemu ile ya tumbo la uzazi. Kwani uone katika surati Al-Mursalati Allah anasemaje? Alam nakhluqukum min ma'in mahin, hivi nyinyi hatukuumbeni nyinyi kutokana na maji dhaifu ambayo ni manii. Kisha akasema faja'alnahu, tukajalia, yani manii ya baba na mume, tukajalia tukayafanya manii yawe mahala gani? Fi qarari makin, katika mahala Ambapo pamehifadhiwa vizuri. Wapi? Katika tumbo la uzazi la mama. Yani manii ya baba na mama yakikutana yanahifadhiwa katika tumbo la uzazi. Akusudia mbegu na yale mayai yenyewe, fi qarari makin, katika tumbo la uzazi la nani? La mama. Mpaka muda gani? Ila qadri maalum, mpaka muda maalum uliokadiria. Yani vitu viwili hivi, mayai mawili haya, mbegu ya baba na yai la mama vinakaa katika qarar, katika rahim, katika uterus, katika tumbo la uzazi la mama kwa kiasi maalum alichokadiria Allah. Ukifika muda ndio mtoto anazaliwa. Faqadarna fa ni'mal qadir, ajisifu Allah, sisi ndio wabora kuweza kukadiria. Sasa ukisema popote pale unaweza kumwingilia mwanamke kwa maana ya pili, kwa maana unavyotaka, yani mahala popote hautafika huko, hakuna njia ya kufika ya kuweka mbegu yako katika shamba hilo isipokuwa njia moja peke yake. Ukisema unamwingilia mke kinyume cha maumbile, hakuna njia hiyo kufika katika uterus. Umeelewa bwana? Vitu vile vitakosekana hapo, kwamba kwanza ushirikiano baina ya mbegu na mayai. Mbegu na mayai, mbegu ya mume itapatikana, mbegu ya baba itapatikana, mayai itapatikana wapi? Sehemu iliyoingilia huko hakuna mayai. Hilo la pili. La tatu, sehemu iliyoingilia uliopitia hiyo hakuna, haifiki sehemu mpaka kwenye fuko la uzazi. Kwa hiyo hapo mimba haipatikani. Na kadhia tunazungumzia sisi ni ya mimba. Mnanipata lakini?